Yes, habari hewe unaitazama chaneli ya Frank Harford TV. Tafadhali tunavyoendelea kuangalia, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uzidi kupata video zetu. Basi naomba uwe ni mtu wa kwanza kabisa kusubscribe, bonyeza alama nyekundu hapo chini ya hilo neno lililoandikwa subscribe, basi utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata video zetu kila zinapotoka. Sasa leo hii nitaenda kukufundisha namna gani vipi ambavyo una uwezo wa kucreate picha ambazo zenye muonekano mzuri ambazo unaweza ukazitumia katika kupost. Kuna picha ambazo sasa hivi watu wanaziposti sana mitandaoni, kama ukiangalia hususa Facebook utaziona hizo picha ambazo watu wanaziposti, ni picha za aina yake, picha nzuri sana. Sasa leo hii nitaenda kuonyesha kwa sababu watu wengi sana walikuwa na changamoto ya kujua namna gani vipi ambavyo unaweza ukazitengeneza hizo picha. Nitaenda kuelekeza hapa na utaenda kupata maarifa namna ya kutengeneza hizo picha. Basi bila kupoteza muda tutaanza kabisa kwenda Play Store. Tutaenda moja kwa moja Play Store. Na ukishaenda Play Store utasearch neno Clip Drop, itatokea hapa juu hapa. Nikishaandika kama hivyo, basi inaweza ikakuletea kama hapo juu ilivyoandikwa hilo neno. Si ukibonyeza hapo itakuletea hilo neno ambalo limeandikwa Clip Drop AI, Clip Drop AI itakuletea hapo. Ukisha search basi itakuletea hizi hapa, ni nyingi sana nyingi sana nyingi nyingi sana, lakini kwa mimi nitakuonyesha moja ambayo ndo nimeiona na niitumie. Mimi ndo niitumie zote hizi ambazo unaweza ukazitumia, lakini mimi nimetumia hii hapa, imagine hii hapa ambayo tayari mimi nishafanyaje, nisha install. Umeona, kwa hapa wewe utakachofanya ni kwamba uta install, kisha install basi itakuwepo tayari, itakuja kwenye mafaili ya kawaida. Yeah, kisha kuja kule, basi njia ambayo ya kufanya wewe utarudi back, ambayo utakuja kwenye faili lenyewe. Faili liko wapi? Itakuwa limeshakuja huku, ambayo ni hili hapa, utalibonyeza, itaingia kama kawaida, itafunguka kawaida tu. Ikishafunguka itakuonyesha kama hapa, itakuonyesha kitu kama hichi. Umeona? Ikishakuonyesha hivyo, hii utaika search kawaida kwenye X, yeah, itakuonyesha kitu kama hichi. Then kinachotakiwa ni kutengeneza picha ambayo unahitaji wewe. Umeona, picha unahitaji wewe ni picha ya aina gani? Hapa ndo swali ambalo itabidi ujiulize. Mfano naweza nikakwambia mfano wa picha ambayo mimi nahitaji, naweza nikakwambia ni picha ambayo ya nahitaji picha ambayo ya mtu either nasema mtoto wa Kiafrika akiwa na simba, akiwa na simba. Umeona? Sehemu ya kuandika utaandika tu hapa hapa ndo utakapoandika, utaandika maneno yako vizuri kabisa. Lakini kitu cha kunote, kitu cha msingi kabisa cha kuelewa kwamba hii application ni ya Kiingereza. Kwa hiyo inahitaji kwamba hata maneno tutakayoandika basi yawe ni ya Kiingereza. Unaona? Maneno tutakayoandika yanapaswa kuwa ya Kiingereza. Sasa tuje moja kwa moja hapa, neno ambalo tutakaloandika uhakikishe tumesema liwe la nini? La Kiingereza. Sasa kama wewe unahisi ni lugha ambayo inaweza ikakatiza, nitakufundisha namna nzuri kabisa ya kufanya kazi yako itimie pasipo na kujiumiza sana kichwa kutafuta maneno ya Kiingereza. Moja kwa moja nitakuja mimi na application ambayo naitumia hii hapa hivi. Ni application ya ni translator ambayo inasaidia kutafsiri maneno ya Kiingereza kwenda kwenye Kiswahili na Kiswahili kwenda kwenye Kiingereza. Kwa neno lolote ambalo nitakalolihitaji basi itakuja. Nitakuja hapa, nitabonyeza, nitaandika neno langu.
Nalohitaji sentence nzima ambayo nahitaji. Mfano nikasema mtoto akiwa na simba. Nitaandika hivi neno langu tu jepesi, nitaandika, nitalitranslate kwenye Kiswahili, kwenye Kiingereza, then nitacopy kama unavyoona, nitalikopi neno lote. Nikishalikopi nitarudi back, nitaingia kwenye application, then nitapaste hapa, nitabonyeza hapa hivi moja kwa moja, kuna neno litatokea paste, nitapaste, basi itatokea hapo hilo hapo neno langu. Kisha nitabonyeza hapa ilipoandikwa generate. Nikishabonyeza hapa ile yenye alama nyeupe, na watapata tu matangazo ni kawaida tu, uta cancel kwa hapa juu kwenye alama ya X, uta cancel, then itarudi kama hivyo. Kisha rudi itakuja hii hapa kama unavyoiona picha yetu. Umeona picha imetulia kabisa kama unavyoiona. Kwa kitu hapa rahisi ambacho cha kufanya chingine kinachofuata ni namna gani, vipi ambavyo unaweza ukasave. Na kusave ni rahisi sana. Utakuja tu hapa juu kwenye kimshale ambacho kimeelekea chini, kisha utakibonyeza. Ukishakibonyeza itakuletea hivyo save image. Utabonyeza kwenye save image, basi picha yetu itakuwa imekuwa tayari imeenda kwenye nini? Kwenye file. Picha yetu itakuwa imeenda kwenye file la kawaida, na utaikuta, utaweza kaitumia katika posti ama vitu vingine. Mfano tunachukulia mfano mwingine, tunahitaji picha gani? Tunahitaji labda mtoto akiwa anakimbia na nyama. Kwa tutarudi vile vile back, tutakuja huko kwenye nini? Tutakuja kwenye hii translator, kisha tutaandika. Unaweza kutumia hata Google kwa wewe, unaweza kutumia hii translator, basi ikakusaidia tu imradi maneno uweze kutafsiri. Kwa nitaandika hapa, nitaandika mtoto anakimbia, au niandike mtoto anakimbizwa na mamake, anakimbizwa na mama yake. Kishaandika hivyo, basi nitaenda kwenye Kiswahili, Kiswahili itaniletea hivyo, kisha nitaikopi. Nikishaikopi nitarudi tena back, nitaingia kwenye faili letu. Kisha ingia kwenye faili letu, hii ya mwanzo nitaifuta, ya imeshafutika kawaida. Kwa hiyo nitakuja hapa kuipaste. Nikisha paste kama kawaida, nitarudi hapa chini ambapo ilipoandikwa generate, nitaigenerate hilo neno langu. Tutasubiri hapo dakika kadhaa, sekunde tu itafunguka picha ambayo tunahitaji. Umeona? Ya watoto wanaonyeshana kabisa wanakimbizwa, wanaonyesha kabisa wanakimbizwa. Haya, au niseme neno jingine, niseme hivi, na niseme mtoto wa Kiafrika, African child